Mimi naitwa ni John Mhoja Makenga, nimetoka Chanika kwa maisha ya muda. Ninakoishi kwa kudumu ni Makongo Juu, wilaya ya Kinondoni. Mambo yangu yamechukulika, yamenisumbua kadiri ya miaka 10 mpaka leo. Kulingana na umri wangu, leo hii nina umri wa miaka 86. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega. Nimekaa Dar es Salaam toka 81 baada ya kutoka vitani Uganda. Sasa kwa hiyo ninatoa shukurani kwa baada ya kusikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuleta wito wa kuwa nani anayekereketwa aweze kuleta tatizo lake. Ninashukuru kwa tarehe ya leo 19 ya mwaka 2018. Nimefanikiwa karatasi ambaye sijaifungua kuweza kujua mambo yaliyomo humu. Kwa hiyo natoa shukrani kwa mkuu wa mkoa. Shukrani ni nyingi sana kutokana na kwamba nimeteseka kwa muda mrefu, napigwa tarehe, nyumba zimeuzwa, nyumba imeuzwa ya kwangu, mwanandoa nilimjengea lakini haikuhesabika, ikaonekana nimekandamizwa mimi wakati namuoa namleta kwangu. Mimi kweli kwa matendo yake niliamua kumpa taraka kutokana na kujishirikisha ushirikina. Mimi siwezi kuishi na mtu ambaye wazazi wake hawakunijulisha kwamba huyu ni mganga wa asili. Kwa hiyo ndio maana nilitoa taraka. Kumbe taraka hii imenisababisha kuteseka miaka 10 leo. Nazungushwa nyumba, alikuwa na kiwanja, nikamjengea kiwanja chake aliyopewa na wazazi wake, sikumnunulia mimi. Mimi ni fundi mjenzi. Kwa hiyo mimi misaada niliyopata ni university, chuo kikuu, ndiyo hii iliyonisababisha zawadi kwa wa Switzerland. Natoa shukrani leo hii. Nimetoa magazeti, nimeingia wizara mbalimbali za hapa Dar es Salaam, lakini nawekwa nageuza geuza tu. Nyumba imetathminiwa ya kwangu, iliyotolewa hukumu ni nyumba ya yule mtaraka. Mbinu zilizofanyika, kwa kuwa mwenzangu ni mwana kikundi ambaye cha wanasheria ndugu zake mawakili. Sasa kuona hali ya namna hii alivyokuwa najisifu, basi mimi nikaona sina sauti tena. Kwa hiyo mimi ninaomba swala hili niweze kusikilizwa na kutatuliwa. Mpaka leo nalala nje ya jengo langu miaka 10. Nyumba amefunga, anapangisha watu wa Malawi, nafuata wapangaji wangu wakafukuzwa. Inasemekana wapangaji wanasema tulikatazwa na mahakama ya Kinondoni kwamba tusilipe tukalipie mahakama ya Kinondoni. Sasa mimi nikashindwa la kufanya kwa sababu kwenye mnada sikuhusika, sikuitwa. Nikastukia tu majamaa majirani ananiita tu, bwana John, nyumba yako inauzwa leo Jumamosi. Leo toka imeuzwa ni miaka 6. Sasa kitu hichi ninaiomba taifa linisaidie kupitia kwa mkuu wa mkoa.
Mimi naitwa Eva Abdalla Mikinai, ni mkazi wa Vingunguti Machinjioni, ni mfanyakazi wa chuo kikuu hospitali ya Mlimani. Mimi nimeteseka kwa muda mrefu sana kutokana na mume wangu alivyofariki. Ameacha usia na tumejenga nyumba zetu, lakini baada ya hapo imetokea msimamizi wa mirathi hajasimamia vizuri, mali zile nilinyang'anywa, akapewa mwanamke mwingine, mke mwingine. Mimi na watoto nimenyanyaswa toka mwaka 2008. Sina nyumba, sina kipato chochote na maduka yote nikaa nimenyang'anywa. Kwa hiyo nimefungua kesi mahakama Kuu. Kesi ikawa nimetafuta wakili, kesi kafutwa. Nikafungua tena, kesi kafutwa. Nikafungua tena, kesi kafutwa. Matokeo yake sasa watoto nikawa nimeshindwa kwa matokeo yake watoto nikawa nashindwa kuwasomesha. Nikaanza kuingia kwenye vikundi vya kukopa mpaka watoto mmoja angalau amefika sasa hivi kwa certificate anasoma, lakini wengine nimeshindwa kuwasomesha. Na mwingine tena mwaka huu ameingia form 1 nashindwa, mali zote zimeshikwa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kwa wito huu mkuu wa mkoa alivyoita kuwa msaada wa kisheria, kwa kweli nimefurahi sana. Nimekuja, nimeelezea, Na nimeleta dokumenti zote na wakaniuliza, nikaambia kesi mpaka sasa hivi yuko Mahakama Kuu, lakini nimeshindwa kuiendesha kutokana na nini? Pesa sina, kwa sababu wakili wanataka hela. Na niliwahi kwenda Taula nayo waliendesha kidogo wakakataa. Unaona, wakasema tuwezi kuiendesha hii kesi. Kwa hiyo sasa nikawa nimekwama, nikaachilia, nikakata tamaa kwa miaka yote toka mwaka 2008, kwa sababu kuna nyumba karibuni tatu, nyumba moja na kigorofa chini na vyumba karibuni 11, juu kuna vyumba vingi na nyumba nyingine na nyingine tena. Kwa hiyo nikawa niko hivyo hivyo kutegemea mshahara tu. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru, nasema Mungu asante kwa uongozi wa sasa hivi. Tunashukuru rais wetu. Kwa kweli ni ana muongozo mzuri, kwa kweli wanyonge tunafaidika, na mkuu wa mkoa kutuitisha kutuletea malalamiko yetu, kwa kweli tunashukuru. Mimi nashukuru sana. Nimeleta dokumenti zangu, wamesoma na wameelewa na mawakili, mpaka sasa hivi nimekuja kupatiwa barua, kwa sababu kitu kipo kidogo, tunajua tukifika mahakamani na wakili nitapata ushindi na mali zangu zote zitarudi. Kwa hiyo mimi nashukuru, nalia kwa uchungu, nalia kwa furaha kwa uongozi huu, na nina imani na amani ninayo. Kwa hiyo nasema asante, na ile barua nimepata hiyo hapa. Kwa hiyo nashukuru sana.
Na tisa tulikuwa tunatoa majibu kwa wananchi ambao tuliwasikiliza, ambao kesi zao zilikuwa bado ziko mahakamani zinaendelea. Tumewajibu kwa barua kwa kuwaelekeza taratibu mbalimbali za kimahakama. Na kundi la pili ni kwa wale wananchi ambao walitoka mikoani, walikuja hapa katika ofisi za mkuu wa mkoa katika ile zoezi la kutoa huduma msaada wa kisheria, ambao nao tuliwasikiliza, na siku ya leo wamepatiwa majibu yao kwa kutumia pia barua kwa kuelekeza mahala sahihi pa kwenda katika mikoa yao. Lakini pia kundi lingine la mwisho ni kwa wale wananchi ambao walikuja katika ofisi ya mkuu wa mkoa, walileta malalamiko yao, tuliwasikiliza. Ni kundi ambalo wananchi hao walikuwa hawana uwezo wa kuwalipa wanasheria mahakamani. Kwa hiyo walikuja kuomba msaada kwa mkuu wa mkoa ambaye katika hali moja ama nyingine ameweza kuwasaidia kwa kuwapatia baadhi ya mawakili ambao wataweza kuwasimamia huko mahakamani na ambao leo wamekuja kupatiwa hizo barua zao. Na kitu kizuri ambacho kimetushangaza pia, watu wengi wamekuja siku ya leo. Wengi waliokuja ni wote wanataka majibu yao kwa pamoja, ukiachia mbali na makundi ambayo tulikuwa tumeandaa. Lakini kwa utaratibu ambao tunatoa na mwongozo ambao umetoa mkuu wa mkoa ni kwamba yale malalamiko mengine ambao walikuja kuyatoa bado yanafanyiwa ufumbuzi, bado yanachambuliwa, kwa sababu wanasheria hao walisikiliza upande mmoja, bado upande wa pili haujaitwa. Kwa hiyo utaitwa upande wa pili, watasikiliza, alafu pia watatoa ushauri. Kwa hiyo nao tunawaomba wananchi wabaki majumbani, wasubiri matangazo ya mkuu wa mkoa. Watatangaziwa, watapewa majibu yao nao kama hawa walio walivyopewa majibu yao. Na pia kwa wale ambao hawajasikilizwa kabisa, nao pia tumeorodhesha majina yao, wasubiri pia matangazo ya mkuu wa mkoa ambaye atatoa utaratibu mwingine ambao unafuata.